Chama cha mpira wa miguu wa wilaya Hanang mkoani Manyara HDFA kimesema kukosekana kwa viwanja vyenye sifa na waamuzi pamoja na makocha wasiokuwa na mafunzo kufahamu sheria na kanuni na uratibu wa mchezo wa soka ni moja ya changamoto inayokwamisha wilaya hiyo na mkoa wa Manyara kwa ujumla wake kutokuwa na timu inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Jumbe Ismail kutoka Hanang anaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa katika mji mdogo wa Katesh na katibu mkuu wa chama cha soka wilaya Hanang Mohamed Waziri alipokuwa akitoa taarifa ya msimamo wa ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Manyara kituo cha VETA Nangwa, ambapo ameshauri uongozi wa wilaya hiyo ukiongozwa na mkuu wa wilaya kuangalia uwezekano wa kuwa na uwanja wa wilaya utakaosaidia kupata timu nyingi zitakazocheza kwenye uwanja huo. Aidha, katibu huyo wa HDFA amesema ili kukabiliana na changamoto ya vijana, wadau na wapenzi wa soka, makocha pamoja na waamuzi kutojua sheria za mchezo, chama hicho kinaandaa utaratibu wa kuitisha semina mbalimbali kwa makocha ili wachezaji wao waweze kujua sheria ni zipi, na lengo likiwa ni kupunguza malumbano kati ya waamuzi na wachezaji wao. Katibu Waziri amezitangaza timu kutoka halmashauri ya wilaya Mbulu mkoani Manyara kuwa ndizo zinazoongoza ligi hiyo katika kituo cha VETA Nangwa kinachoshirikisha jumla ya timu 7. Ligi soka daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Manyara ilikuwa imepangwa katika vituo vitatu kikiwepo kituo cha VETA Nangwa ambacho leo kilitarajia kukamilisha ratiba ya michezo yake. Nikiripoti kutoka wilayani Hanang mkoani Manyara, ni mwana michezo wako Jumbe Ismail wa Channel.